Swali langu la kwanza, ndugu yetu wa NIDA, unakumbuka baraza la robo ya kwanza ulikuja kwenye kikao kama hiki cha baraza na ukatuhakikishia kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi wa 12, yaani mwaka jana, utakuwa umemaliza zoezi la kutupatia namba kwa ajili ya kusajili laini zetu. Sasa Mungu amejalia tumekupata. Namba zetu zimefungwa, simu zetu zile laini zimefungwa na hujatupatia hizo namba. Kosa letu sisi ambao tumefungiwa hizo namba, na hali ukijua hatujakabidhiwa hizo namba, kosa letu ni lipi? Ni lini sasa zoezi hili litakamilika kwa kutupatia hizo namba ili tuweze kusajili laini zetu? Asante.
Nilipata taarifa, yalikuwepo maswali mengi kuhusiana na vitambulisho vya taifa, lakini nilipata habari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameajibu kama yanavyotakiwa kujibiwa. Lakini leo nikaona isipite hivi hivi, nifike. Inawezekana kuna maswali mengine mulihitaji niajibu mimi kama mimi. Natumai kikao hiki hakikuhusiana na masuala hayo, lakini nimepata fursa fulani ambayo nimefarijika, na mimi kuna langu ningetumai kulielezea hapa hapa ili tupate taarifa. Lengo ni kufanikisha. Hakuna cha kuficha, tulificha mwanzo kulingana na taratibu zetu za kazi, lakini sasa ni swala la kuliweka wazi, na kitaratibu inatakiwa ni kuyafanyia maombi ambayo yako sahihi, ambayo yana changamoto, comment, labda further investigation, ni kuzihudumia baadaye. Lakini kwa nature ya wilaya Kasulu nilivyoziona fomu nyingi, tuchukulie fomu 70,000, unaweza kama zimepita fomu 20,000 au 15, watu 60,000 wote hawajapita, tutafanyaje sasa? Tumeandaa utaratibu wa kurejea mahojiano tena kila kata. Tutaanza na kata ya Kumsenga siku ya Alhamisi tukijaliwa. Tunaomba Mheshimiwa tulipate jengo hili siku ya Alhamisi kwa ajili ya kuanza na kata ya Kumsenga. Tutawapelekea fomu kata ya Kumsenga, atapewa kila mtu fomu yake, tutawaweka maofisa hapa, kila mmoja atahakikiwa.
Anaenda kuhojiwa, watu wanashindwa kutoa kusema ukweli kwamba jamani, huyu mnayemhoji leo saizi ni Mrundi au ni mhamiaji haramu. Kwa hiyo kwa ajili ya vitisho kwa kule ufanisi. Lakini kingine ilikuwa fedha. Mtu anakwenda kujiandikisha ana shilingi 10,000 mfukoni. Maeneo mengi tulikwenda tukakuta hiyo hali, serikali tulieleza. Kwa hiyo wahamiaji haramu walio wengi walihonga fedha kwenye vyombo vyetu, wakawa wanapitisha tu. Huo ndio ukweli. Sasa nadhani ile kitendo cha fedha hapa mjini hakikufanyika, ndio maana unaona kweli zimekuwa nyingi, lakini taarifa hizi serikali wanazo, na sehemu tunashukuru walienda kufanyia kazi, na ni vizuri tu wale wenzetu wa uhamiaji waendelee kufanya kazi kwa uadilifu.